Kwa majina naitwa Josjoy wa Kimeru, na leo ni siku ingine tofauti sana. Naongelelea watu wa musene na watu wa wivu. Ama hiyo wivu inakaa ni kama kitu moja. Wivu na musene zinakaa hivi. Juu wakati unaonanga rafiki yako amebarikiwa ama jirani yako sasa amebarikiwa, wewe na wivu yako inakuingia sana, yaani unaingiwa na wivu. Unaona sasa ndio umeanza kumuongelelea, hey, josjoy wa Kimeru, hey, josjoy wa Kimeru, sijui fulani si. Kwa nini unapenda kuwa na wivu? Kwa nini unapenda mdomo? Wachana na mdomo ndugu yangu, wachana na mdomo dada yangu, ndio Mungu pia aweze kukubariki. Yaani Mungu aweze akakubariki saa zile we mwenyewe unaonea wengine wivu. Mungu aweze akakubariki saa zile kazi yako ni mdomo kuongelelea wengine. Kwa nini unapenda kuongelelea wenzako? Hmm? Hii dunia najua hakuna mtu ananga kasoro, lakini wewe ukishaona kasoro ya mwenzako hivi, hata usipoona kasoro ya mwenzako bado utamuongelelea. Hata ukiwa uko na marafiki zako na huyu unasema kweli huyu fulani ni rafiki yangu wa ndani, lakini bado unamuongelelea. Ni nini shida yako? Ni nini ukusumbua so? Eh? Na kuomba tafadhali, wachana na mdomo. Juu wewe mwenyewe unaweza kuwa tabia zako zimeoza, lakini watu hawakuongelelei. Eh? Tabia zako zimeoza. Uko na tabia zile za shetani, lakini wenzako hawakuongelelei. Hmm? Yaani unafurahia saa zile watu wengine wako na shinda, watu wengine wako na hii na hii, sasa ndio furaha yako. Lakini mwenye amebarikiwa utakangi kumuona. Ama mimi nashindangwa tu kuelewa watu wengine. Eh? Mimi nashindwa watu wengine walirogwa ama waliumbwa aje. Hmm? Yaani mtu kazi yake ni mdomo musene, kazi yake ni mdomo musene. Wivu, yani wivu inakumaliza dada yangu, ndugu yangu. Wivu, wachana na wivu ndio naye Mungu aweze kukubariki. Maanake ukiendelea na hiyo wivu uko nayo na mdomo na musene, hakuna siku hata moja Mungu atakuja kukubariki. Utaishi hivyo hivyo na hautawahi endelea. Juu unaonea wenzako wivu, unawaongelelea nini? Na watu wenyewe wanakujua tabia zako, hawakuongelelei. Wanajua tabia zako wewe mwenyewe umeoza. Rekebisha tabia kwanza. Rekebisha tabia. Alafu sasa, yani ile kitu unishangaza kwa watu wengine. Mtu anasema huyu ni rafiki yangu sana wa ndani. Lakini wacha sasa yule rafiki yako aondoke, ikuwe sasa hamuna yeye karibu hapo. Hapo sasa ndio utaanza kumuongelelea. Unaenda kwa huyu, unamwambia unajua fulani, ndio sio ya Kimeru, ako hivi na ako hivi ako hivi. Na saa hiyo unasema ni rafiki yako. Dada yangu, ndugu yangu, nani alikuroga? Ulirogwa na nani? Tafadhali naomba uachane na musene, na nimekuonya. Musene na wivu wachana nayo. Nimekuonya mara ya mwisho, musene na wivu wachana nayo. Wacha kuonea jirani yako wivu. Wacha kuonea wengine wivu.